Hamjambo ndugu wapendwa wanafunzi wa lugha, na wasalimu kutoka nchini Rwanda. Jina langu ninaitwa Uwingabiye Jean de Dieu. Hapa ni kwenye chaneli iitwayo Liberty Speaking TV. Leo nimewasili ili niwafundishe lugha ya Kiswahili. Nitawafundisha msamiati. Dhana ya leo ni saa. Je, mnajua saa ni nini? Saa ni chombo ambacho hutuonyesha wakati. Chombo hiki kwa kawaida huwa na akrabu. Akrabu ni sawa na vijiti. Kuna akrabu fupi ionyeshayo saa, dakika 60, na ile ndefu ionyeshayo dakika ya tatu ambayo pia ni ndefu huonyesha sekunde. Akrabu fupi ikamilishapo mzunguko mmoja huwa imechukua muda wa saa 12. Kwa hivyo basi, akrabu hii fupi huchukua muda wa saa moja kwenda kutoka nambari moja hadi ile nyingine, kama kutoka moja hadi mbili. Nayo akrabu ndefu ya dakika huchukua dakika 60 au saa moja kufanya mzunguko mmoja. Ile ndefu ya sekunde, yani nukta, hutumia dakika moja au sekunde 60 kuzunguka mduara mmoja. Mchoro wa saa ni huu ufuatao kama mnavyoangalia. Tunazo zile akrabu, ile ya sekunde, dakika na ile ya saa. Siku nzima huwa na masaa 24. Tunarudia, siku nzima huwa na masaa 24, yaani saa 12 usiku kucha na saa 12 mchana kutwa. Kipindi cha saa moja huwa na dakika 60. Nusu saa ni sawa na dakika 30. Robo saa ni sawa na dakika 15. Dakika moja nayo huwa na sekunde 60. Sekunde pia huitwa nukta. Sasa hebu tuangalie usomaji wa saa kimataifa. Tuangaliapo saa, hatuna budi kufuata mtindo wa kizungu ambapo akrabu ile fupi ielekeapo kwenye nambari moja humaanisha ni saa 7. Ielekeapo kwa nambari 2 huwa ni saa 8 na kadhalika. Hebu sasa tuone usomaji wa saa kwa Kiswahili. Iangalie michoro hii ya saa inayosomwa kwa Kiswahili. Sasa unaiangalia hii picha. Iwapo saa imeandikwa kwa tarakimu Tutaisoma tarakimu ile vile tunavyosoma uso wa saa. Iangalie mifano ifuatayo kwa makini. Kama unavyoangalia, hii ni saa 7 na dakika 15 au saa 7 na robo, wala si saa 1 na robo. Huu ni usomaji wa Kiswahili. Katika Kiswahili tukiandika saa hapa, unavyoangalia ni saa 10 na nusu au saa 10 unusu au saa 10 na dakika 30. 30 hapa ni uandishi au ni maandishi ya Kiswahili. Ifuatayo saa 4 unusu. Unavyoangalia hapa, hii ni saa 4 unusu. Ifuatayo hii ni saa 1 na dakika 15 au saa 1 na robo. Ifuatayo ni saa 3, sio saa 3, ni saa 9 na dakika 45 au saa 10 kasorobo. Iwapo zimepita dakika 30, badala ya kusema dakika 30 unaweza kusema nusu, kama saa 12 unusu au saa 12 na nusu. Unaweza kusema saa 12 unusu au saa 12 na nusu. Iwapo zimepita dakika 15, unaweza tumia robo badala ya dakika 15 kama saa 2 na dakika 15 au saa 2 na robo. Iwapo zimepita dakika 45, unastahili kutumia kasorobo, kasoro robo au kasorobo kama saa 10, tuseme saa 7 kasorobo. Maana yake ni kuwa bado dakika 15 robo saa itimie saa 7. Kujumlisha na kutoa wakati au saa. Unapojumlisha saa, sharti ukumbuke kuwa saa moja ina dakika, tuseme saa moja ina idadi ya dakika 60. Kwa hivyo basi, ukijumlisha dakika na zitimie 60, unastahili kuzigeuza dakika hizo 60 kuwa saa moja. Idadi hiyo ya saa moja hivyo basi uihamishe upande wa tarakimu za saa. Uangalie mfano ufuatao. Hamisi alianza safari yake saa 5 na robo asubuhi. Ilimchukua dakika 50 kufika sokoni. Je, alifika sokoni saa ngapi?
Kuanza safari saa 5 na robo. Sasa hii unaiona saa 5 na robo. Muda safarini utajumulisha 50, 0.50. Wakati wa kufika saa 5, katika mabano tuseme saa 6. Sasa hii saa 5 ukijumulisha saa 6, tuseme saa 6 na dakika 5. Sasa saa 5 kujumulisha 65 ni sawa na saa 5 kamili kujumulisha 65 sawa na saa 5 kamili kujumulisha saa 1 kujumulisha 0.05. Inaonekana kwamba muda wa kufika alifika saa 12 na dakika 5. Unapotoa saa, mbinu ni hiyo hiyo. Kama Fatuma alifika harusini saa 4 na dakika 10. Iwapo ilimchukua dakika 40 kutembea kutoka Kiamboni hadi harusini, je, alitoka Kiamboni saa ngapi? Kufika harusini Dakika 10, muda safarini 0.40 kutoa muda wa kuondoka saa 3:30. Sasa tukipata hii saa 3 kujumulisha katika mabano 60 kujumulisha 10 kutoa 40. Hivi saa 3:30 alitoka Kiamboni saa 3:30. Huu ni mwisho wa somo letu. Kama ilikuwa ni mara yako ya kwanza kulitazama au kulifuata hili somo kwenye chaneli Liberty Speaking TV, usiache kubonyeza batoni iliyoko chini katika rangi nyekundu iandikwalo subscribe. Vivyo hivyo utakuwa umejiandikisha, ili mradi wakati ujao usikose kupokea masomo yetu ambayo yatakujia moja kwa moja kutoka chaneli Liberty Speaking TV. Na penginepo usisahau kuchangiza rafiki zako, na pia yapende masomo. Pale pale juu utaona ishara like na share, usibonyeze tu, hivyo utatuonyesha kwamba utakuwa umetuonyesha kwamba unatupenda. Tuwatakia kila laheri. Nilikuwa mwalimu wenu kutoka nchini Rwanda, Uwingabiye Jean de Dieu. Kwa heri